Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaifa haluk?
Alhamdulillah Shekhe, huenda kwa faida ya watazamaji ukitambulisha majina yako pia kwa na cheo chako itakuwa ni bora inshallah.
Naitwa Alhaji Sheikh Musa Maulidi Kalwanyi, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani mkoa huu wa Mwanza. Naam.
Alhamdulillah Sheikh, tumepata fursa ya kuhudhuria kwenye kikao hiki kizuri cha mkoa wa Mwanza, tunashukuru kwa hilo. Lakini pia tulitamani kuuliza swali moja, palikuwa na skendo nyingi zikiendelea mtandaoni juu ya swala zima la uongozi kwa mwanamke. Tukatamani wewe kama kiongozi wa maridhiano, kwa sababu tunajua unapozungumza maridhiano maanake ni dini zote zimekusanywa. Jambo hili wanalizungumziaje juu ya wanawake?
Kuhusu sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania hatuoni shida kiongozi kuwa mwanamke, lakini jambo hili nisilelezi sana kwa sababu Samaa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Bwana amelieleza vizuri. Aliita kongamano hapa juzi wiki moja iliyopita na kuelezea namna gani mwanamke anaweza kuwa kiongozi katika jamhuri kama hii ya Muungano wa Tanzania. Kwa hivyo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania amekushazungumza jambo hili. Lakini sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania vivyo hivyo kwenye hilo tunaungana na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Na sisi tunapata maelekezo kutoka kwa Sheikh Alhaji Dr. Alhadi Musa Salum kwa shughuli zote za Jumuiya ya Maridhiano, na hili yeye hana shaka nalo, ndio kiongozi wetu mkuu. Ama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina taratibu zake. Tunaongozwa kwa katiba na sheria za nchi. Sheria haimziwii, lakini Dr. Abubakar Zuberi Mufti wa Tanzania amelizungumza hili pia kwamba sheria pia ya Kiislamu haimziwii na haimziwi kwa nini? Hata kama utasema inamziwia, je, anataka kuwa imamu wa msikiti? Mheshimiwa mwandishi wa habari, amejaza fomu mahala popote kwa ajili ya kuomba kuwa imamu wa msikiti?
Hapana.
La hasha. Yeye anakuja kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia taratibu na sheria za nchi. Ana haki ya kuwa kiongozi na kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yale tunayoona ni upuuzi tu, ni chuki. Yale tunayoona kwamba rais hawezi kuwa mwanamke hawezi kuwa kiongozi, ile ni chuki, ile ni hasadi, na alhasadi la yasud. Naam.
Basi shukrani sana Sheikh, tuna jambo zuri hapa ambalo linatarajiwa kufanyika mwakani la Maridhiano Day kitaifa, inafanyika mkoani kwako. Umejipangaje na maandalizi yapoje?
Na kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na niwashukuru viongozi wangu wa kitaifa. Nikishukuru kikao cha kamati kuu ambacho kilipendekeza Maridhiano Day kwa mkoa wa Mwanza. Itatuacha pazuri Maridhiano Day. Niwaombe viongozi wa dini katika zile dua zao zile za kuiombea nchi kuelekea uchaguzi mkuu, lakini kumwombea rais, lakini tuliombee pia na jambo hili, ni jambo kubwa, ni jambo adhimu. Naam.
Shukrani sana, Allah tuhifadhi na tudumishe tufike salama inshallah.
Asante, asante, shukrani.
Sisi kama wanahabari tuko pamoja na nyie kwa sababu amani ndio tunu yetu pia.
Inshallah.
Hatuwezi kufanya interview kama hizi kama amani hakuna. Mwenyezi Mungu atuhifadhi inshallah.
Ni kweli ndugu mwandishi wa habari, amani ni tunu tumepewa sisi wa Tanzania na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mjumbe mmoja amesema kwenye kikao umuhimu wa amani. Anasema amani si mtu tu, si binadamu tu. Amani si kwa binadamu tu, lakini hata kwa wanyama wanahitaji amani. Wadudu wanahitaji amani, miti, mimea pia inahitaji amani. Kwa hiyo sisi Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania ndicho chombo kinacholeta viongozi pamoja wa dini, lakini kwa ajili ya kushughulika na swala la amani. Swala la amani ni muhimu. Wabillahi tawfik.
Asante sana, Mungu utekelezaji bora wa jambo hili inshallah.
Inshallah, shukrani.
Inshallah.
Asante.